Mchezo wa Ngao ya Jamii 2025 umetamatika na bingwa Young Africans akifanikiwa kuchukua ubingwa huo, lakini akifanikiwa kumfunga mtani wake mara ya sita mfululizo. Tuko na mtangazaji wa Kariakoo Derby, mchezo wa Ngao ya Jamii ya leo, Gharib Mzinga Kilwa Finest, ambaye ametangaza mchezo huu na kufanikiwa kutangaza goli moja. Vipi mtaalamu?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Kama kawa?
Kheri kabisa, nashukuru.
Bwana, tuanzie atmosphere ya mchezo ulivyokuwa, namna ambavyo unatangaza timu zote zikiwa zimesajili wachezaji wapya, Simba wachezaji almost 14, Young Africans akiingiza maingizo mapya, lakini mbinu ambazo wamekuja nao walimu wote, Romain Folz mchezo wake, dabi yake ya kwanza, mchezo mkubwa kabisa, lakini pia kwa Fadlu Davids namna ambavyo alikuja. Tuanzie kwenye mbinu, lakini atmosphere ya mchezo kiujumla, wewe ulivyokuwa unatangaza ulikuwa unauonaje?
Ya, ilikuwa mechi nzuri, mechi nzuri, mechi ambayo wamzungumzia Fadlu Davids na Romain Folz. Nadhani mechi inaanzia hapo. Inaanzia kwa hao makocha wawili, makocha vijana, makocha ambao walikuwa na tafsiri sana mbinu uwanjani. Wanazidiana kwenye, walianza kwenye team selection. Kwa upande wa Simba, kocha Fadlu Davids aliingia na wachezaji ambao aliamini atatengeneza namba kubwa ya viungo. Ndio maana akina Elie Mpanzu kacheza kwenye midfield, Mukwala kamtoa pembeni, lakini asikae mbali sana na eneo la midfield. Kibu Denis la kadhalika asikae mbali na eneo la midfield. Napozungumzia midfield namaanisha katikati ya uwanja. Mtu sije akasema kule walikuwa wanacheza kama striker, na yenyewe pia ni midfield zone. Lakini alikuwa na Kante katika safu ya kiungo cha ulinzi hapa na Yusuf Kagoma alkadhalika. Kwa hiyo alikuwa na namba kubwa ya viungo. Kwa hiyo lengo lake aende kudominate safu ya kiungo. Lakini kwa upande wa Young Africans, Romain Folz alichagua kuingia na kwanza selection ilikuwa ni wachezaji wale wale ambao walicheza last season. Hakuna jina jipya ambalo lilianza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo aliamini haya kuna maingizo mapya yameingia, lakini kwa sababu hii ni dabi nahitaji kuwa na wachezaji ambao wanafahamiana zaidi. Au wengine wataingia taratibu. Lakini kwenye kuanza naanza na wachezaji ambao wanafahamiana vizuri, wachezaji ambao wanafahamu kuhusu pressure, wachezaji ambao wanafahamu thamani ya hii dabi. Umeelewa? Kwa hivyo aliopti kuanza na kikosi hicho. Kwa hiyo kwenye team selection, lakini kwenye field kilichoenda kutokea,
Kwa maana mbinu sasa za walimu wote wawili.
Yes, kwenye mbinu za walimu wote wawili, wote walikuwa vizuri. Young Africans walitaka kustretch uwanja, kucheza na ma fullback ambao wana overlap sana kwenda juu. Boka na overlap kwenda juu, Israel Patrick alikadhalika. Kwa hiyo lengo ni kunyumbua ile safu ya midfield ya Yanga na walifanikiwa, ya Simba, na walifanikiwa katika huo mpango walifanya penetration ya mipira kadhaa ndani ya box. Bad luck, walikuwa na wakati mbaya chini ya Rushine De Reuck ambaye alikuwa na performance bora kabisa, kiwango bora, pengine kama isingekuwa lile goli alistahili kuwa man of the match kwa sababu aliclear vitu vingi sana vya Young Africans. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni changamoto kwa Yanga kumzidi maarifa Rushine De Reuck. Hadi goli ambalo limefungwa, wamefungwa goli tasifia Yanga, lakini Rushine De Reuck alikuwa anakwenda kuclear mpira, alizuiliwa wakati anakimbilia kwenda kwenye position ya kwenda kuclear mpira na chance alikuwa nayo, walimtoa katika reli. Umeelewa? Kwa hiyo akashindwa kwenda kuzuia ule mpira. Kwa hiyo maana yake hadi goli lenyewe alikuwa ana chance ya kuweza kuclear ile changamoto. So iko ndio kitu ambacho naweza kusema kwa upande wa Young Africans. Kwa upande wa Simba wali create a lot of chances. Wali create chance mapema. Kibu alikuwa anaimaliza mechi mapema sana. Kwenye first half walipata clear chance moja, ilikuwa yeye na Djigui Diarra. Akataka kupiga chini tu. Sasa pale anakuja skills ya mchezaji. Kuna kaliba ya wachezaji pale, hawezi kupiga tu mpira ukamgonga golikipa. Kuna wachezaji wana composure, utulivu. Kibu sanaa ya kufunga sio kubwa sana kwake, lakini pale wachezaji ambao wana sanaa ya kufunga pale afanye vile alivyofanya, ila tumlaumu sana kwa sababu ya pressure, kukosa, of course ni vitu ambavyo vinatokea, lakini Simba walitengeneza nafasi za kutosha. Kwa hiyo kwa upande wa Fadlu ali create a lot of chances. Yani when it comes to unampima coach, basi Fadlu unamtoa kwenye shida kwa sababu ali create chances za kutosha.
Tuje kwenye goli lenyewe ambalo linazua baadhi ya utata, wengine wakiamini offside labda kutokana na sheria hawajui, lakini labda kutokana walikuwa uwanjani, miemko ile pressure. Wewe ulikuwa unatazama na unapata faida ya marejeo kwa namna ambavyo uliangalia lile goli, unaweza kusemaje?
Kama nakumbuka vizuri, ni Maxi ndio alikuwa anaonekana yupo kwenye offside position. Kama nakumbuka vizuri. Mchezaji wa Young Africans alikuwa mbele zaidi wakati ule mpira unaingia ndani ya box. Umeelewa?
Lakini yule mchezaji hakuhusika. Alikuwa kwenye offside position lakini hakuhusika na mpira. Alikuja kuhusika na mpira ikiwa tayari offside imeshakufa, ndo akaingia kwenda kuhusika na mpira. Nadhani hapo ndo watu wameleta mkanganyiko, ndo mawazo yanakuja tofauti. Lakini kila mmoja lazima aheshimu mawazo yake. Kuna mwingine kaona tofauti, ameona offside, inategemea na namna ambavyo unapima kwa macho kwa kitu ambacho kimetokea. So linabakia kati, umeonaje? Umeelewa? Umeonaje? Yes, huwezi kuambia watu kwamba pale mimi nimeona hivi, nimekea mtu namna alivyoona, lakini kwa line huku Mohamed Mkono ambaye ni experienced line, yeye ameona ile sio offside. Umeelewa? Yeye ndo alikuwa kwenye position nzuri.
Sheria inasemaje? Sasa patusaidie kwa namna ambavyo performance za timu zote mbili katika mchezo wa leo. Kuna muda unaona kipindi cha kwanza Young Africans anapata kona ya kwanza dakika 37. Kama hapo umesema Simba ametengeneza chance nyingi sana. Kwa asilimia au kwa namna ambavyo takwimu za full time ambazo umeonyesha, nani alikuwa bora katika mchezo kiujumla?
Mimi binafsi kwa nilichokiona, first half ilikuwa ya Simba. Simba ilikuwa bora sana kwenye first half, lakini hawakufanikiwa kupata bao. Yaani ninaposema first half walikuwa bora hadi chances wali create chances. Miongoni mwa chance kubwa ambazo wamezitengeneza ni ile ya Kibu, ile ndo kubwa zaidi. Alafu kuna Shomari. Shomari Kapombe pia alipata chance huku right side. Alipokea mpira, aliwekewa pasi ya kichwa na Dese. Akaupokea hivi, lakini akataka kupitisha katika tobo Djigui Diarra akakataa. Umeelewa? Ile nadhani hizo ndo chance mbili kubwa kwenye first half ambazo zingeweza kumaliza mechi, umeelewa? Lakini hawakuzitumia vizuri. Young Africans kwenye second half walibadilika. Walikuja tofauti, wakafanya substitutions. Kuna mabadiliko yaliyoongeza ndani ya kikosi, yalileta energy mpya, yana nguvu, waka create chances zenye kutosha, lakini wakatumia. Umeelewa? Simba first half walicheza vizuri, chances zao hawakuzitumia. Young Africans kipindi cha pili wamecheza vizuri, chance yao wameitumia moja. Kwa hiyo ni game of chance na imetokea hivyo.
Tuzungumzie wachezaji wapya ambao wamecheza, lakini kuna muda hapo mwalimu kama alicheza mind game, alisema bwana Alassane Kante anawezekana akakosekana. Kwa upande wa Simba, Alassane Kante, Rushine De Reuck, lakini kwa upande wa kule wachezaji ambao wamekuja kuingia wakina Dumbia, wakina Celestine Ecua, mmoja mmoja walau kwa uchache, namna ambavyo wamecheza.
Kwangu mimi wachezaji wamecheza vizuri tu karibia wachezaji wote. Kwa sababu umenibana huko basi nitaelezea huko, lakini ungeniuliza overall nadhani Rushine De Reuck performance yake ni bora sana. Yaani matukio mengi alikuwa anaonekana anakwenda ku clear. Ana mambo mengi, anakwenda na clear matukio, anaanzisha mali, anaondoka. Timu ikija anakaa kwenye maeneo, anachukua mipira anaondoka. Na kuna neno alikuwa analitumia hewani. Alikuwa anasema Rushine De Reuck sio tapeli. Ushaona? Hajatapeli. Yaani yule ni mchezaji kabisa, ni mchezaji ambaye katoka Sundowns, ka block mipira mingi. Kuna moja kaenda kuiblock juu hivi ilikuwa inapita hivi, pap, kaichukua kaondoka nayo. Zile ni quality. Tangu siku ya Simba Day mimi niliwahi kusema kwamba huyu kwangu mimi kwa wachezaji wa Simba ambao wamewasajili, huyu jamaa ni wa kipekee. Leo kaenda kufanya tena kwenye mechi kubwa, performance ilikuwa nzuri licha kwamba wamepoteza.
Alassane Kante, Nabi Kamara.
Wamecheza vizuri, sio kwa kiwango cha kutisha sana. Yes, hata kwa upande wa Young Africans, Celeste Ecua, Dumbia wamecheza, Bala Conte wamecheza vizuri, sio kwenye kiwango cha kusema ndo exceptional. Nadhani Rushine De Reuck ndo tumwekee kwenye position exception, lakini waliobakia walicheza tu kwenye performance nzuri. Yeah.